Hivi unanifanya mimi mpumbavu sana? Utaniambia nini wewe ambacho nitakuelewa?
Wakati unajua kabisa ulichokifanya ni makosa.
Na hiyo moja umetumia na mimi.
Nilivichukua kwa ajili tu ya familia.
Sikia nikwambie, hata mimi na wazazi na nimetoka kwetu.
Alafu mimi sijazaa mtoto wa design hiyo.
Amna, yani moyo mama.
Najua wabongo vile mna njia nyingi sana. Tena nyinyi vile waongo.
Ni sawa.
Sasa unanuna nini? Eh? Kinachokufanya unune nini? Sasa unafikiri mimi ningefanyaje? Siwezi kukutetea wewe mbele ya yule binti. Yule binti unafikiri atanielewaje? Wakati unajua kabisa ulichokifanya ni makosa.
Da, wewe mama mwenyewe kuna vitu vingine angalia. Wewe mtu pao unanifokea mbele ya yule. Mimi nikifika nyumbani nitamdharau yule. Kwani mimi simjui yule?
Hawezi kukudharau. Yule binti ni mpole sana na hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja. Sasa unafikiri leo ni kutetee wewe mbele yake, unafikiri nakuaje? Eh?
Mama, wewe usichokijua ni kwamba sometimes kwenye harakati zetu kuna changamoto zinatokea. One time moja binti kajichanganya, mimi sasa nafanyaje?
Wewe una akili kweli wewe? Eh? Hivi vibinti vyote vilivyojaa huku mjini, huku mtaani, kwa hiyo vikipita mbele yako tu wewe unaviswaga, si ndio? Kwa sababu vimepita. Eh? Hivi wewe kwa nini una tabia za kishenzi namna hiyo? Eh? Mimi nakuomba ubadilike, hizo tabia zako za kijinga uache. Kwa nini unamtesa mtoto wa watu?
Lakini mama, yeye mbona ya kwake mimi sijazungumza? Yeye mbona kwake sijazungumza? Anapika chakula anajizisha chumvi, mara kuna wakati mwingine naomba anipelekee maji ya moto, anapeleka hayo ya baridi, mbona kwake sijazungumza?
Kwa hiyo hao ndio uliona makosa. Eh? Hao ndio uliona makosa yake. Hebu badilika basi. Tabia za kipumbavu acha. Umenielewa vizuri? Unajua mwanangu, mimi wewe nakupenda. Sipendi hata siku moja tugombane na sipendi nikuseme kitu kibaya mbele za watu. Kwa hiyo ndio maana nikaona pale ngoja nimtetee, lakini mwanangu usijali. Mimi nakupenda sana mtoto wangu. Sina mtoto mwingine ninayempenda zaidi yako wewe.
Haya mama.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa kilichokuwepo, kamchukue mkeo muondoke nyumbani.
Kwa maana nikienda ni
Ndio, lakini sio sana.
Niambie mama Bachu. Mwake naona kila siku amwishike, sasa mnajipa gani?
Si ulisema hizi kesi hazikuhusu? Sasa kwa nini unaniuliza?
Nimeongea make ule mwanao alipomfanyia mtoto watu sio vizuri mama. Au unaonaje?
Naomba nisikilize. Sitaki uniulize upumbavu wako huo. Umenielewa eh? Tena sitaki hata siku moja ushirikishe mambo ambayo ulishayakataa kusema mimi sitaki mnishirikishe ujinga wenu, sijui huyo mwanao unampenda sana. Sasa leo unaniulizia nini hapa?
Mama, ningekuwa mimi mwanamke nisingekubali mama. Na mimi ningemwita mwanaume ndani.
Hivyo unajielewa kweli wewe? Eh? Hivyo unajielewa haswa wewe mtoto wa kike wewe? Mwanamke aliyeolewa anaweza akafanya ujinga kama huu?
Kwa mwana
Wewe na ndio maana huolewi. Toka.
tatizo mama, ukiambiwa ukweli, sina kwa mtu aina gani mamangu? Eh? Ningekuwa mwanamke si ana dini kiasi gani eh? Ana moyo kweli kana mwanao, mimi singeweza.
Nenda zako kule mwangalie. Na ndio maana huolewi mpumbavu wewe.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
naomba unisamehe kwa sababu kila nikitazama nafsi yangu naona kuna kitu ambacho kinanisuta sana.
Maneno ambayo alizungumza mama pia yananiumiza sana moyo wangu. Naomba tu nisamehe kiukweli. Nashindwa hata kukuangalia usoni. Yote ambayo niliyofanya yamekuwa ni mafunzo kwangu. Msamehe sana mke wangu. Msamehe.
Sawa naye mume wangu, kitu kidogo na kiweka kichwani. Si tushaongea kule ameisha. Unapenda kurudia jambo mara mbili mbili.
Amna, yani moyo mama.
Mimi nishakusamehe mume wangu. Nimekusamehe kabisa, sina neno moyoni mwangu. Pia nakupenda mume wangu. Naomba hayo mambo yasije yakajirudia tena.
Labda tu nikuahidi kitu kimoja. Yote yaliyotokea hautaiona tena yakitokea.
Kweli mume wangu.
Tuanze maisha mapya mke wangu. Twende. Mke wangu. Nimefurahi sana.
Mimi nilijua huko labda nataka kusema labda ushapata.
Naam?
Nilijua huko unasema labda ushapata.
Naomba kwa wakati huu usifanye kitu chochote kile. Naam, nisikilize, kwa maana ya kwamba nahitaji utulie, uwe kama mtoto mdogo miezi 4 ama 3, muda wote yupo kitandani tu amelala. Kuanza kupika mke wangu niachie, kufua uniachie, kuchota maji pia uniachie, alikadhalika hata kufanya shughuli zozote zile za nyumbani niachie, kwa sababu unahitajika utulie, kiumbe kijitengeneze vizuri. Sawa mama?
Mimi nilijua labda sasa mke wangu kuanzia hivi sasa hivi sikutaki tena, ndio maana nikashtuka. Sasa mume wangu, hata kukata kitunguu tu ukate nyanya.
Ndio. Sawa, hiyo iko sawa, iko sawa. Iko sawa baby, iko sawa sana. Iko sawa. Mke wangu, nikuulize kitu.
Niulize.
Mtoto akizaliwa unapenda awe jinsia gani?
Kaja wewe.
Kwanza wewe ndo first one.
Basi wa kiume. Nini sasa?
Mke wangu, ndoto zangu mimi, hata mama yangu atafurahi ukinizalia mtoto wa kike.
Bora wa kiume babako angefurahi tu alipo.
Na tuzae mtoto wa kike mke wangu, kwa sababu mtoto wa kike akikuwa tunaozesha. Tunaozesha, tunanunua kiwanja, tunanunua TV ya 64, tunanunua pia feni, kwa sababu ndani joto, unaona mke wangu, jasho linakutoka kama hivi. Sasa tukinunua feni, yani huwezi amini, humu ndani tutapata hewa nzuri, lakini pia tutajenga.
Basi
Tutafanya pia biashara mbalimbali.
sasa hapa nishakuelewa. Kumbe nataka ufanye biashara.
Tuseme tunaozesha mtoto wetu jamani. Familia ya mzee Bacho inaozesha mtoto wake. Watakuja tu watu, mtoto wetu tutamwozesha kwa bei kubwa sana.
Milioni 10.
Haya maisha sio mazuri mke wangu.
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nasema hivi, leo tulale mapema. Sawa, tukishalala mapema kesho tunajua nataka niende kule, mwisho sawa.
Sawa. Nilikuwa nimesahau kabisa kama kesho na safari. Unajua mke wangu tunavyokaa kama hivi, yani akili yangu yote ipo hapo, haipo sehemu kokote pale. Utaka kwa muda gani?
Sasa unajua kwa sababu mdogo wangu mgonjwa, itabidi kidogo nifanyaje?
Nimsubirie nimuuguze uguze. Nitakaa labda siku 3 ya 4 narudi.
Sawa, sasa naomba ukifika kesho uende ukamwambie utakapofika huko kesho asikufanyishe kazi ya aina yoyote ile. Yaani tafadhali umfikishie hizi taarifa.
Sawa.
Chonde chonde.
Sawa. Kwa hata kuchota maji, kupeleka chooni.
Ah, hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa.
Sasa mume wangu, mimi leo nitalala hapa. Odi. Karibu. Nataya.
Karibu.
Yaani wewe Nataya umenitoa kwangu mkuku mkuku afu nafika hapa umwe. Wewe si umeniambia unaumwa wewe?
Basi dada. Datina.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kuna kitu gani? Mbona siwaelewi?
Ina maana kasahau.
Hiyo ndio shida yako dada. Na ndio maana ningekupigia simu uje. Ningekwambia kama leo happy birthday yangu tu usingekuja.
Hata kumbe niko tu. Ungeniambia mimi ningeshindwa kuja kweli. Na najua ndio furaha yako.
Mimi nakuja dada, usingekuja.
Ningekuja ila siku nyingine msirudie. Hizo habari za kumtia mtu pressure naumwa nikifa huko njiani. Alafu na wewe.
Dada bwana, usijali nakupenda.
Twende.
Nimekukera.
Sana, yani sana. Umenikera mjui.
Rosie, kwa nini unashindwa kunielewa? Eh? Tambua nakupenda Rosie. Angalia jinsi gani moyo wangu unavyoumia kwako. Kuna wakati ninakaa nafikiria nashindwa jinsi ya kufanya maamuzi. Tafadhali naomba unielewe. Sina nia mbaya. Sina nia mbaya kabisa. Na upendo wa dhati kwako, nakupenda kweli. Si kana kwamba ninakudanganya, hapana. Moyo wangu umetamalaki katika mapenzi juu yako. Tafadhali nakupenda Rosie.
Hivi wewe mbona hauko unaelewa? Mimi natumia language ya Kiswahili ambayo wewe unaongea. Mbona uelewi wewe? Mimi sikupendi na vile siko tayari kuwa na wewe. Mbona kama unalazimisha?
Rosie, haya ni maisha tu mama. Lakini upendo wa kweli utabaki kuwa peke yake. Eh? Hebu angalia mama, sawa. Waswahili walisema sio kila king'aacho kazinani dhahabu. Haya maneno yalisema tangu enzi za mababu. Uzuri wa jarada si uzuri wa kitabu, na uzuri wa jeneza ni taabu kuishi mtu hai. Maana yangu ni kwamba Rosie, angalia moyo wangu. Moyo wangu unasema nini juu yako? Unataka nini juu yako? Nakupenda mama. Si kana kwamba nakudanganya. Eh? Yaani sijui, yani ninashindwa namna gani ya kuelezea. Huenda ikawa ni moja ya wewe kunielewa mimi nini nahitaji kwako. Nakupenda.
I can't, my brother. Respect, because me I don't you. Mimi najua wabongo vile mna njia nyingi sana. Tena nyinyi vile waongo, unaweza tumia target hiyo ili kunitaka mimi, lakini vile umeoa.
Rosie,
Tell me, umeoa?
mimi sijaoa.
Mimi sitaki usumbufu na wewe. Kila nikipita unanisumbua. Kwanza unanivunjia heshima. Watu wananikuta hapa, kuna watu mimi naheshimiana nao. So, are you understand my dear?
Rosie, sasa mimi nataka nifanyaje Rosie? Nakupenda. Angalia machozi yangu yanatiririka kwa ajili yako Rosie. Tafadhali nakuomba. Nakuomba, nakupenda Rosie. Unataka nifanyaje? Unataka nifanyaje mama? Eh?
Okay, anyway, I'm giving you one chance. Hey, stop crying me. Stop crying. So if you want serious,
Ndio, niko serious.
I give you one chance. Okay, I think after to see you.
Sawa.
Yaani mimi nilitegemea dada utakavyokuja hapa tutakaa hata siku mbili tatu, shangati wewe unaambia unataka kuondoka.
Sasa mdogo wangu, si unajua mimi nimetoka nyumbani nimeacha kazi. Na muda huu ambao nakaa huku kazi zinazidi kulala. Isitoshe nimeaga naenda kumwangalia mgonjwa na kaa siku mbili tatu. Lakini mandhari nimekuja, nimekuta umu. Iko kidogo nilichokuja nacho, nimekufanyia hiyo birthday yako. Acha mimi niende. Nikaendelea na majukumu mengine. Unajua kwamba wewe unanitegemea mimi. Yule mwenzako ananitegemea mimi. Sasa mnaning'ang'ania nikae hapo, nafikiri hiyo hela inatokea wapi?
Ni sawa, lakini sio kwa siku moja tu, siku hiyo hiyo ndio uondoke. Kweli dada?
Mdogo wangu nakupenda, unajua nakupenda. Nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Ila naomba unielewe, sawa? Acha niende nikaweke mambo yangu vizuri, kisha shemeji yako anasafiri. Sawa? Anaposafiri mimi nakuja huku kaa likizo nzima, mwezi mzima. Mwisho wa siku ataniambia dada ondoka. Sawa?
Yaani hapo ndo nimeamini kabisa haunipendi na wala hujanimisi na hata mimi sio mdogo wako, ndio maana unafanya mambo hayo.
Sasa sikiza mdogo wangu nikwambie, nisikie, sawa? Mimi nakupenda sana. Tena sana. Unajua mdogo wangu wenyewe ndio wewe. Nakupenda sana tu, ila naomba unipe ruhusa niende kwanza, nikaeke vitu vyangu sawa. Wewe unataka nikae wiki mbili, mimi nakuja kukaa mwezi mzima.
Basi sawa, lakini sasa inabidi leo ulale, afu kesho asubuhi unaondoka.
Wewe niache mimi leo niende mdogo wangu. Naomba usinune basi. Ngoja nikaeke mambo yangu sawa, nakuja. Yaani mimi ninavyokupenda wewe mdogo wangu.
Haya,
Usinune mdogo wangu. Mimi nakupenda mdogo wangu. Kwani wewe hutaki zawadi?
nataka.
Sasa sikia nikwambie. Acha mimi niende nikaongeze ongeze hela na kuja kufanyia birthday kubwa tena sio hapa. Nakufanyia huko. Sawa baby.
Haya.
Basi nisindikize.
Mke wangu, asi hatari sana.
Kanya.
Kiukweli unajua bwana, usiongee unafiki.
Kwa mimi zaidi ya mke wako.
Nimeridhika. Mke wangu hajui chochote yule. Yaani huwezi amini kwanza mke wangu. Yaani 0-0, yaani kuna wakati namfundisha yaani
Haelewi.
haelewi, lakini wewe mama, kaskazini yupo, kusini yupo, kushoto upo, yaani kote kote upo.
Kote. Asante na
Ndio mke wangu. Yaani mke wangu unahitaji hapa nyumbani ukae wewe.
ila mai naogopa.
Unaogopa nini bwana? Yule Zoba hawezi kurudi bila kunipigia mimi simu. Na mdogo wake yule anaumwa, yaani naomba mdogo wake hata afe, abaki kule kule. Si tu enjoy. Kwa sababu mimi naamini mapenzi yako wewe yana thamani kubwa sana kwangu. Sikufichi mke wangu. Hii ya leo kiboko sasa.
Maana mwenda mbio.
Ya leo kiboko mama.